Usisahau kusubscribe, like na comment.
Wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu ya TAMUTAMU TV, popote pale mlipo duniani, mambo ni vipi? Mimi naitwa Dr. Love ama unaweza ukaniita Dr. Tamtam. Ni muda mrefu kidogo sijawaletea makala yoyote, kwa hiyo naombeni sana mnisamehe kwa hilo, nilikuwa nimetingwa kidogo. Lakini leo nimewaandalieni makala ambayo hii makala inaelezea maswala ambayo unaweza ukamfanyia mwanamke akukumbuke kila saa. Mambo ambayo unaweza ukamfanyia mwanamke akuwaze kila wakati. Kitu ambacho unaweza ukamfanyia mwanamke ili aweze kukufikiria, kutamani kuwa na wewe na hata kukupenda kila wakati na asichoke, na usipokuwepo ahisi kwamba kuna pengo kubwa. Nitataja mambo kama 6 peke yake ambayo unastahili kuyafanya yote kikamilifu ili wewe uweze kufanikisha ndoto hiyo ya kuwazwa, kutafutwa na kufikiriwa na mwanamke unayempenda kila wakati. Swala la kwanza ambalo kimsingi unatakiwa ulizingatie sana ni kutumia ulimi wako vizuri. Tumia ulimi wako vizuri. Navyomaanisha tumia ulimi wako vizuri, ninamaanisha kwamba uwe na kauli nzuri. Yaani uwe unaweza kuongea vizuri, uwe na maneno ambayo yanaweza kumfurahisha. Mwanamke ni kiumbe ambaye kimsingi saikolojia yake haihitaji sana purukushani. Haihitaji sana kukatishwa tamaa, kwani ana moyo mdogo sana na kimsingi ana hisia zaidi, na hivyo hisia huwa zinamwendea vibaya akikatishwa tamaa. Kwa maana yake ni kwamba wewe unatakiwa uweze kumjengea mazingira mwanamke akuamini. Yaani uwe na ulimi mzuri kwake, umsifie katika mambo yake, lakini umuongeleshe kwa upole, si kwa ukali na kumkaripia, lakini pia uwe mcheshi kwake, lakini usisahau pia kumbembeleza na kumchekesha. Kwa wale ambao wana kipaji cha kuchekesha, kipaji cha kumfurahisha mtu, akiongea anaweza kumfurahisha, basi anaweza kufanya hivyo. Na unaweza ukawa na vijimisemo vyako, yaani uwe na msemo wako ambao kimsingi ni misemo ambao watu wengine hawaitumii, lakini unapoitumia yeye anafurahi. Uwe na maneno ambayo yanamfanya iwe ni kama kumbukumbu ndani ya kichwa chake. Unayarudia mara kadhaa, lakini uwe na uhakika kwamba maneno hayo huwa anapenda kuyasikia ama vituko vyako anapenda kuvisikia. Kwa hakika ukifanya hivyo atakuwa anakumbuka mara nyingi akiwa ameboreka, atahitaji uwepo ili angalau mchangamshe kwa maneno mazuri, maneno ya kumfariji, maneno ya kumsifia, maneno ya kumbembeleza na vitu kama hivyo. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho kimsingi unaweza ukakifanya. Lakini swala la pili ambalo unaweza ukalifanya na likakusaidia akakukumbuka, kukuwaza na hata kukupenda daima bila kuchoka ni kwamba ukiwa naye huwa unamfanya ajihisi wa kipekee. Hii inamaanisha kwamba mwanamke yuko kama mtoto kwa kiasi fulani. Anahitaji mtu ambaye anaweza akamfanya ajihisi kwamba yuko juu siku zote, kwamba yeye ni malkia wa malkia. Yaani yeye ndo bora kuliko wanawake wote ambao uliwahi kukutana nao. Yaani kwamba yeye ni mwanamke bora zaidi barani Afrika, Ulaya ama popote pale ulipo. Yaani yeye ni bora zaidi kuliko marafiki zake na kuliko mtu yoyote ambaye uliwahi kukutana naye maishani mwako. Hayo unaweza kuyafanya kwa jinsi nyingi, lakini kama nilivyoeleza kwenye kipengele cha kwanza, ulimi wako utakufanya aone kwamba unamchukuliaje. Umfanye kwanza ajiamini. Ajiamini kwamba yeye ni mzuri, ajiamini kwamba anaweza, lakini ajiamini kwamba yuko kwa mtu sahihi na yeye pia amempata mtu sahihi. Kwa hiyo ukiweza kutengeneza mazingira hayo, anaweza akajiona yeye ni wa kipekee kwako na hata duniani. Kwa hiyo kipindi ambacho atakuwa katika mazingira ambayo yanamkatisha tamaa, anajisikia vibaya, basi atatamani kupata ile booster yake. Atatamani kupata yule mtu ambaye anamuinua na anamfanya ajihisi yuko kule juu kwenye mawingu. Kwa hiyo atakukumbuka wewe na kusema ungelikuwepo basi mambo yasingelienda kombo. Basi atakufikiria kila wakati. Swala la tatu ambalo kimsingi unatakiwa ulifanye ili uweze kukumbukwa na kufikiriwa kila wakati na mwanamke wako ni kwamba mpe zawadi za kudumu.
Kuna watu wanafikiri labda ukimpa mwanamke ama mtu pesa ni kwamba umemsaidia sana na atakufikiria sana. Mimi niwape pole sana wenye imani hizo, kwa sababu ni imani potofu sana na ambazo hazina ukweli wowote. Pesa ni kitu ambacho mtu anaweza kukitumia mara moja na kikapotea na akakusahau baada ya hapo. Waswahili huwa tuna msemo wetu mmoja unasema, mla kala leo, mla jana kala nini bwana, kwa kumaanisha kwamba ukimpa kitu ambacho kinatoweka ana kila saa hiyo hiyo, maana yake kesho hata kukumbuka, atamkumbuka atakayempa hiyo kesho. Sasa wewe unastahili kumpa mwanamke zawadi ambazo ni za kudumu, ambao mojawapo ya zawadi ambazo zinadumu japokuwa si sana ni kama nguo, ni kama vitu ambavyo havihamishiki. Yaani ni tofauti na kwa mfano kununua vitu vidogo vidogo kama matunda, sijui kama juisi, kama vitu vya kula kula, hivyo huwa havidumu, lakini ukimnunulia kama mavazi kwa ujumla kidogo yanadumu kwa kiasi fulani. Lakini kumnunulia zawadi kama kitu kama tuzo, unaweza kumletea kitu kama tuzo, kama kadi, kama nini, huwa mara nyingi vitu kama hivyo huwa wanaviweka kama kumbukumbu maishani mwao. Sasa ukimpelekea kama ua, sasa zawadi kama hizo zitamfanya kila wakati akiona vile vitu atakukumbuka na atakuwazia. Hata kama mmeachana, lakini akikiona kile kitu, kwa mfano akiona gauni ambalo lipo analitumia, atakumbuka da ile gauni alinunulia Francis ili. Lakini kama umemnunulia chakula chips, atakula tu hapo ataondoka. Lakini kwa mfano akiziona hereni zako mezani kwake au popote anapohifadhi vifaa vyake, atakukumbuka wewe. Kwa hiyo mpe zawadi za kudumu, kwani hizo zawadi zitakuwa zinakumbusha penzi lako na zitakuwa zinamkumbusha pia nyakati ambapo mpo pamoja. Swala la nne ambalo kimsingi unatakiwa ulifanye ni kwamba fanya naye mapenzi kwa staili za kipekee. Kipindi uko katika tendo la ndoa ambalo ni msingi na mzizi mkubwa wa mahusiano mengi, hasa ya kisasa. Zamani ilikuwa tofauti kwamba huwezi kufanya hivi kabla hujaoa, lakini kwa kuwa naongea na watu wengi ambao wengine pia hawajaoa, pia watambue nao wana nafasi hii. Dunia hii sasa tunaishi katika dunia ya kukariri sana. Mtu anasema mara lazima ufanye hivi, lazima ufanye hivi, ukishuka chini, ukipanda, ukienda hivi, ukifanya hivi. Wewe jaribu kuwa mbunifu zaidi na kufanya kitu cha ziada. Sijui utakifanya katika mazingira yapi, lakini mazingira ya kwako unapoishi au mazingira ambapo utaenda kukutana na mtu wako yatakufanya yeye akuone kwamba uko kipekee kidogo katika mambo hayo. Uwezo ukafanya katika sehemu moja ama ukafanya kwa namna ambayo ulisikia John, Abdallah ama mtu mwingine yoyote akikuhadithia kwamba alifanya kwa mtu wake, na wewe ukafikiri kwamba wa kwako atafurahia. Hapana, ni kwamba uwe mbunifu, ufanye kwa staili za kipekee, ufanye katika mazingira ya kipekee na kwa namna ya kipekee ambayo itamfanya akukumbuke daima. Sikiliza, kwa mfano, kuna watu ambao wao wamezoea na wanaamini kwamba mapenzi lazima wafanye chumbani au ufanye kitandani na vitu kama hivyo. Sasa hiyo ni kukariri. Na mnaweza wakafanya popote, juu ya gari, juu ya ndoo, juu ya stuli, ukaenda naye bafuni, ukaenda kumuogesha, ukafanya vitu kama vile. Lakini na sehemu mbalimbali ambapo kila sehemu utapata upenyo. Simaanishi kwamba uwe kama kuku, bali ninamaanisha kwamba jaribu kuwa mbunifu na kuacha kuishi maisha ya kukariri ama kumkaririsha, ili kila siku awe na hamu ya kukufikiria kwamba kesho kutwa sijui itakuwaje, kwa sababu jana na juzi ilikuwa hivi na huyu ni mtu wa kubadilika badilika kama kinyonga. Swala namba 5 ambalo kimsingi unatakiwa lifanye ili mpenzi wako hasa mwanamke akufikirie na kukuwazia kila saa ni kwamba kuwa rafiki kwake. Ninaposema kwamba unatakiwa uwe rafiki kwake, namaanisha kwamba usimfanye kama mtumwa wako, usimfanye kama ni mpenzi wako, usimfanye kama ni dada yako, usimfanye kama ni mtu fulani peke yake, bali mpe uhuru wa kuwa mtu yoyote kwako. Wakati mwingine umpe uhuru wa kuwa mwalimu wako, akufundishe masuala mbalimbali ambayo huyajui, lakini wakati mwingine umpe nafasi ya kuwa kama mwanafunzi wako, umfundishe mambo mbalimbali ambayo pia hayajui. Lakini vinginevyo umpe nafasi ya kukueleza mambo yote ambayo yanamzunguka yeye, lakini pia ambayo yanamsibu na ambayo yanamfurahisha na maisha yake kwa ujumla, vitu anavyovifanya na malengo yake.
Ukimfanya kuwa rafiki katika mlengo huu, kimsingi atakueleza mambo mengi na utasikia mengi kutoka kwake. Kipindi utakapoyasikia, usiyapokee kwa namna mbaya peke yake, bali unatakiwa uyapokee kwa namna ya kumshauri, kumtia moyo, kumsapoti, kumsifia, kumpongeza na namna ambayo kimsingi atafurahi. Atakuona kwamba ni rafiki bora sana kwake, kwa sababu atajua kwamba nikiwa na jambo langu jipya napaswa kwenda kumweleza mtu fulani. Ningemweleza mtu fulani, yamkini angenishauri jambo jema. Lakini pia ningekutana na mtu fulani, yamkini angenipongeza kwa hiki nilichokipata. Kwa mfano ni mwanafunzi anasoma chuo kikuu ama anasoma popote, japokuwa hairuhusiwi, lakini ni mfano tu kwamba ukiweza kupata matokeo yake ya kishule, kwamba amefaulu, inatakiwa mpongeze mtu wako, wakati mwingine umpe pia zawadi. Lakini kama ni swala lake alikuwa anatafuta kazi, amepata kazi, inatakiwa umpongeze. Kama yuko katika wakati ambao anahitaji ushauri wa jambo lolote, ukiwa pale kumshauri, atakufanya kuwa wewe ni rafiki yake mkubwa sana. Na hivyo kila wakati atakuwa anawaza, hasa akiwa na jambo jipya ambalo anataka kumweleza mtu wake wa karibu. Lakini jambo la sita ambalo ni jambo la mwisho ambalo unaweza kumfanyia mpenzi wako ama mwanamke wako ili aweze kukuwazia kila wakati na wakati mwingine akupende daima, ni kwamba ninakuomba sana ujitahidi uwe msaada kwake hasa katika kipindi chenye shida kwake. Unajua dunia hii ina matatizo mengi. Watu wengi huwa wakihitajiwa shida wanafikiri kwamba ni shida za pesa peke yake, kwamba oh, nywele zinawasha, kwa hiyo anahitaji pesa za kwenda kusuka. Oh, ana vocha, kwa hiyo anahitajika umnunulie vocha. Oh, mama yake amefariki ama anaumwa, basi utoe pesa kwa ajili ya kwenda kumsaidia. Si lazima hizo tu. Lakini unavyoambiwa ni kwamba uwe msaada katika kipindi cha shida, ni kwamba hata uwe faraja yake peke yake. Kwamba afahamu kwamba mimi nikimwambia huyu mtu kwamba mimi naumwa kichwa, hakika nitapata afueni kwa jinsi ambavyo atafanya. Lazima afanye jambo ambalo litanirudishia furaha yangu. Kama amekwazwa na mtu anaweza akakueleza pia ili uweze kuwa msaada wake katika kipindi kile ambacho ana mawazo mengi. Kama kuna kitu chochote ambacho unaweza kumchangia katika kipindi chake kigumu, unaweza kimsingi ukafanya hivyo ili akuone kwamba ni rafiki katika dhiki pia. Kwa hiyo hizi ni mbinu sita ambazo unaweza ukazitumia wewe mwanaume, wewe kijana wa kiume, zikakufanya wewe ukakumbukwa, ukawaziwa na kupendwa na mwanamke kila wakati. Nikukumbushe tu kwamba nimezungumzia swala la kwanza kwamba uwe na kauli nzuri, yani uwe na ulimi mzuri. Lakini cha pili ni kuambia kwamba ujitahidi sana kumfanya ajihisi yeye ni mtu wa kipekee. Lakini swala la tatu nikakwambia mpe zawadi za kudumu. Swala la nne nikakwambia jaribu kufanya naye mapenzi kwa staili za kipekee. Lakini namba 5 nikakwambia umfanye awe rafiki kwako, uwe rafiki kwake, usiwe kama mtu ambaye si rafiki. Lakini na namba 6 nimekuambia uwe faraja kwake katika vipindi vyake vigumu, uwe msaada kwake katika matatizo yake. Mimi naitwa Dr. Love, ama unaweza ukaniita Dr. Tamtam, na hii ni Tamtam TV baby. Kwa hiyo kimsingi ningekusihi sana usubscribe katika chaneli yetu ya Tamtam TV, lakini pia ushare post zetu katika makundi mbalimbali ya WhatsApp, Facebook, Twitter na popote kule ambapo unaweza ukashare. Mimi nikwambie tu hala na kwaheri. Tutaonana tena wakati mwingine.
Usisahau kusubscribe, like na comment.